Juzi tulikuwa tunapiga story hapa na Kismina, tukawa tunamuuliza kuhusiana na uchonganishi fulani. Tukawa tunamuuliza kuhusiana na game namna ambavyo ilivyo. Tukawa tunataka tujue kwa upande wa wanawake kama mnasapotiana. Wewe unaonaje?
Mimi cycle ya watu ambao wako karibu yangu, cycle yangu ya wasanii wenzangu tunasapotiana.
Mm.
Meite nakumbuka last mwaka 2022 alikuwa na chip yake. I was there, nikaenda nikaperform.
Wewe nakumbuka?
Yeah.
Mm.
Kismina tulifanya collab ya nyimbo. Kwa kuna cycle ya wasanii ambao tumekutana na vibe letu likaenda vizuri, tunafanya kazi, lakini kuna ambao hatujawahi kukutana au unajua kuna ile watu wanafikisha maneno kabla ya watu kuonana.
Yeah. Mm.
Fulani ni noma, fulani wewe umwezi, fulani anasema umwezi, hata kama hatujawahi kuonana. Kwa hiyo I think kuna fear fulani kwa baadhi ya wasanii wa kike ambao wanaona huyu itakuwa hivi, huyu kuna kahofu ndani ambako akasaidii kitu chochote bado.
Mm.
Yeah.
Mimi na support wasanii wenzangu wote.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano kuna ile nafikiri ilikuwa ni mwaka uliopita kulikuwa na Maite P pamoja na Baby Jeshi. Unakumbuka ile battle?
Eh.
Kwa kuna bateo. Mimi imenipita.
Ila hapo niliwachonganisha kidogo.
Yes, kulikuwa na uchonganishi fulani kama hivyo. So unachukuliaje pale ambapo unaona pia tumezoea kuona sana wanaume wakiwa wanafanya hivyo hata Bongo pia. Lakini unachukuliaje pale ambapo wanawake nao wanakuja kwenye upande huo pia wanataka battle? Wanakutana kwenye nyimbo and then huyu anaingia studio anaandika kuhusu mtu fulani amefanya, yeye anaenda kujibu.
Walijibizanaga wale.
Mimi napenda hayo mambo lakini hajawahi kunikuta.
Eh.
Yeah, ni nzuri kwa upande wa biashara ya mziki. Hiyo inafanya kila mtu amsikilize kwanza mwenzie, ajue mwenzie ana kitu gani na yeye atakuja na utofauti gani kutokana na vile alivyomsikia mwenzie. Lakini pia inatujenga kwamba usiridhike na pale ulipo.
Mm.
Wanaweza kaja mtu mkali zaidi yako muda wote, upepo ukabadilika.
Mm.
So you have to be ready. Tuendelee, kama yapo Meite P na Baby Jeshi kama
Baby Jeshi.
Mm.
it's going on. Naombeni niingie na hii.
Katikati hapo naye anataka asaidiwe jamani.
Niingilie, shida.
Eh.
Atakayezidiwa hapo anataka asaidiwe jamani.
Yeah, sema kama ni this ya mambo ya muziki sio mbaya, lakini isifike this kwenye maisha
Kabisa.
Isiwe tu personal.
personal. Yeah, isiwe very personal kwa sababu ikiwa personal kuna sehemu bwana, sisi especially si watu wa kike inafika sehemu tunakutana kirahisi.
Mm. Mm.
Mimi juzi show ya Ben Pol nilikuwa natafuta nguo ya kuvaa, ila alikuwa na launch EP yake nikakosa, nikaenda kwa Baby Jeshi nikapata nguo.
Yeah.
Sasa kama tungekuwa na mabeef personal, ina maana mimi nisingeweza kwenda kwa Baby Jeshi kununua nguo, nisingeweza hata kukanyaga, which is not good kwa sababu kuna maisha ya leo na kesho.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Leo mimi nitajiona kwamba oh, nimefika, lakini kesho yule mtu akawa na kitu ambacho mimi nakihitaji nikashindwa kumface. So lazima tuwe humble na tuangalie steps zetu pale tunakanyaga.
Mm. Blue Tick ni kati ya my favorite. Yaani sasa hivi wakati naangalia sana ile video, kwani kuanzia audio mpaka video.
Mimi naipenda video tu naipenda zile confidence za SULEYA mule ndani.
Unapenda video eh? Eh, video za vile waka zikuletea shida zile kwenye mahusiano na vitu vingine ni.
Shida nilinuliwa siku mbili tatu kwa sababu ya the video, kwa sababu naamini ili jambo lifike vizuri lazima uplay part, uvae uhusika ili hata mtu anayeangalia a feel ujumbe unaomfikishia.
Mm.
Iwe nyimbo ya mapenzi, ya huzuni, ya furaha, lazima uvae uhusika.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuvaa kwangu uhusika, I feel kama nilipitiliza kidogo, nikamkwaza mwenzangu, lakini tulisort it out na akaelewa kwamba hii ni muziki na this is what I do.
Mm.
Aliona ile video yako kabla haijatoka, kwa maana kwamba tayari imeshatoka location kabla video haijatoka yani.
Alituma watu waje kukagua location.
Walikagua kwanza.
Wakamkagua na Vixen akaona yeah, lakini it was all good.
Eh.
Yeah.
Yeah, nafurahia kitu tunachofanya.
Mm.
Kitu bomba sana. Sema tuna story nyingi sana za kuzungumza na SULEYA na interview fulani hivi noma sana, au sio? Sema time yetu inakata. So SULEYA, chochote kile cha kumalizia kwa ile ambaye sasa hivi anakutazama hapa kupitia karata mbili ya Dodoma TV, nini ambacho unamwambia? Of course video yako ishatoka ni kama wiki mbili zilizopita eh?
Yeah, wiki tatu sasa hivi.
Ni wiki tatu.
Yeah.
Yeah.
Kwa yoyote anayenisikiliza, it's your home girl SULEYA. Huwa naitangaza sana Dom City kwa sababu ni sehemu ambayo ndio imenitoa, imeniwakilisha vizuri huko kwingine.
Mm.
So naomba support yenu, keep on supporting your girls. Sio mimi tu na waimbaji wenzangu, lakini kwa sasa sikiliza Blue Tick kwenye all digital platforms, pia ipo YouTube. Unaweza kai request ingie kwenye playlist, ingie kwenye chat, na maisha ya mazuri.
Yeah.
Instagram ni follow SULEYA Abdi, Snapchat SULEYA.
Na
Yeah.
Mm.
yes.
It's all good.
Can I get a sue?
Can I get a sue?
Show imeisha kamaliza SULEYA. Kwa hiyo Dula. Dula ilikuwa na Dula.
Kaicheki hiyo video ya SULEYA hiyo ya mwisho kabisa, na ndio tumalizie hapo.
Yeah man.
Tusepe zetu ndugu yangu, Unamwambiaje Sulaiya lakini?
Mm?
Unamwambiaje?
She's beautiful.
Au sio?
Thank you.
Mm.
Ana mpenzi tayari
Black is beautiful.
Mm.
sasa.
Ah, kumsifia sio vibaya.
Na ananiangalia.
Ndio.
Na okay, na
Na video ijayo ndio video king.
amekataa.